Kuwa ni taja mala, imekuwa ni sada na sudi kupata nafasi ya upendeleo huu wa leo kuiona Jumapili ya siku ya 11 ya mwezi wa kwanza. Leo hii ni Jumapili ya pili ndani ya mwezi huu wa kwanza, lakini Jumapili ya pili ndani ya mwaka huu 2026. Tuko kwenye ibada ya leo. Ninaamini vitu vingi ambavyo utaenda kuvipata kupitia ibada ya leo. Langu jina ni Kadashi Peter Kadashi, kijana wa mzee Ruben Kadashi. Vile vile leo tuko hapa kanisa la Africa Inland Church Tanzania, pastoreti ya Mlimani hapa Katoro, kwenye ibada maalum ambayo inaendelea hapa kupitia Jumapili hii ya leo, ambayo wewe mtazamaji ambaye unatutazama sasa hivi kupitia televisheni yako ya Inland TV. Jumapili hii ya leo yenye kupendeza na kufana, ibada ya leo hii itaongozwa na kiongozi wa ibada hii mzee John Thomas Parapara ambaye ndiye kiongozi wa ibada ya leo, lakini mnenaji ambaye ataenda kuzungumza nawe kupitia ibada ya leo ni mchungaji Andrew Shigela ambaye atahakikisha kwamba unapokea na kujifunza yale ambayo amekusudia Mungu kuyasikia kupitia Jumapili ya leo 11 siku Januari 2026. Kwanza ibada ya leo imeanza vizuri sana, na hapa unawashuhudia timu ama kikundi cha kusifu na kuabudu kutokea hapa hapa kanisa la AICT Mlimani Katoro, wakianza na wewe kuifungua mbingu, lakini pia kumsifu na kumtukuza Mungu kwa yale mambo ambayo ametutendea kuanzia Jumapili iliyopita, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Jumaa na Jumamosi, na leo ni Jumapili nyingine. Kwa lazima turudishe sifa na utukufu mbele za yeye aliyetuumba.
Siri ya moyoni unaijua wewe, siri ya moyoni unaijua wewe Baba, siri ya moyoni unaijua wewe, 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 siri ya moyoni unaijua wewe. Ulipanga kwenda kwa waganga, hiyo ni siri yako, lakini Mungu anajua, hapendi upotee. Ulipanga kwenda kwa waganga, hiyo ni siri yako, lakini Mungu anajua, hapendi upotee. Umefanya uovu, Mungu amekuacha tu, huoni kwamba Mungu anakupenda. Umefanya uovu, Mungu amekuacha tu, huoni kwamba Mungu anakupenda. Hey! Siri ya moyoni unaijua wewe, siri ya moyoni unaijua wewe, siri ya moyoni unaijua wewe, siri ya moyoni unaijua wewe.
Watapata taabu sana wale wote watendao dhambi, watapata.
Nitasimama imara kwa uwezo wa Mungu wangu. Yeye ndiye mtetezi wa imani yangu. Hata nikipita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya,
Kama ilivyo kawaida ya taratibu mbalimbali za ibada huwa zinafanyika, lakini ibada haiwezi kukamilika bila kumtolea Mungu, kutoa sadaka, na ndio maana ndio eneo pekee ambalo Mungu alituambia ni jaribuni ili muone vile ambavyo unaweza nikawafungulia malango kutokea mbinguni. Na hapa kwenye ibada ya leo, ibada ya sadaka ilianza na ibada ya sadaka za fungu la 10, lakini pia ilifanyika ibada ya shukurani, na hapo pia zikaja kutoka sadaka za kawaida kutoka kwa waumini hapa ambao wanafanyika, ikiwemo pia changizo la mwanafunzi ambalo limefanyika kupitia ibada ya sadaka ambayo inafanyika hapa. Huwezi amini, wakati tunawasha televisheni yetu ya kanisa, taielezea vizuri. Wakati tunawasha televisheni yetu ya kanisa, wimbo wa tatu kuchezwa kwenye televisheni yetu ulikuwa wa mtaani kwetu. Mtaani kwetu. Kwa nini? Kwa sababu yale mema mliotutendea wakati tuko hapa tunayo na tunaishi nayo. Kwa hiyo ndio maana hata wakati tunawasha television hatukuwasahau watu wa Katoro. Kwa hiyo kama tusingekuwa na mahusiano mazuri tusingekumbuka, pengine mngepata nafasi ya kuona television tu bila kuona nyimbo zenu watu wa Katoro. Sasa kanisa linapiga hatua kwenye idara yetu ya habari na mawasiliano. Tumekuwa na redio kwa miaka 5 sasa, lakini kwa neema ya Mungu rasmi tumewasha televisheni yetu ya kanisa la Africa Inland Church Tanzania. Televisheni hii sisi ofisini iliwashwa tarehe 5 saa 10 jioni na watu wa satellite na watu wenye mamlaka wakawa wanaifanyia uchunguzi. Tarehe 7 saa 8 na dakika 44 mchana chaneli yetu ilianza kuonekana rasmi. Na hivyo watu wote wa Katoro tunawakaribisha kuendelea kufuatilia chaneli hii kwa sababu ndiyo ya kanisa letu. Kwanza tutaona kwaya zetu, na tunaamini moja kitu Mungu ametubariki kuwa na kwaya nzuri zinazojua kuimba vizuri kumtukuza Mungu. Utaona kwaya vizuri sana, utaona wachungaji wetu wakihubiri, utaona maaskofu wetu, tutaona maendeleo yetu ya kanisa ambayo yanafanyika ikiwemo ujenzi. Mimi nimeondoka hapa, mlikuwa hamna ukuta, sasa hivi mna ukuta kidogo nipotee. Mungu awabariki sana. Na mnaendelea pia na ujenzi, nimeona pia shule nzuri ambayo inaendelea kupendeza. Kwa hiyo yote haya tunatamani kuyaona kwenye TV yetu ya Inland Television. Wewe ambao unatutazama unaendelea kutufuatilia, tumekuwa na ibada nzuri ambayo umeanza pamoja na sisi, unaendelea kuitazama Inland TV, na hivi sasa tayari mtumishi wa Mungu amekwisha kusimama madhabahuni kwa ajili ya kutulisha chakula cha kiroho, na mimi endelea kukaa hapo, endelea kujifunza wakati ambao unaandaa daftari lako na unaandaa pia kalamu yako kwa ajili ya kuweza kuandika yale ambayo Mungu amekusudia uyapate leo hii. Mchungaji Shigela yuko hapa maalum kwa ajili ya kukuhudumia.
Inland FM, lakini pia niwakaribishe wale ambao mtapata neema hapo baadaye kuyaona matangazo haya yakiruka mbashara kwenye runinga zetu kupitia Inland TV. Kwa wale ambao ni washirika wa moja kwa moja wa kanisa letu la Katoro, naelewa ni wiki yangu ya pili mfululizo nikisimama kwa habari ya neno, na nilisimama kwa hizi wiki mbili mfululizo kuweka lau msingi wa kila ambacho nilianzisha kufundisha wiki iliyopita. Bwana asifiwe. Tumekuwa na msukumo toka tarehe ya 4 ya mwezi, kwa maana ya wiki ya kwanza ya mwezi huu Januari, mwaka wa Bwana wetu Yesu Kristo 2026. Na siku ya kwanza tulipoanza kujifunza habari za miaka, tuliona namna ambavyo wana wa Israeli walivyokuwa kule utumwani Misri. Baadaye Mungu akamtokea Musa na akawaambia ujumbe wa miezi hii au mwezi huu utakuwa mwezi wa kwanza miongoni mwa miezi kwenu. Lakini pia Mungu anazungumza na Musa, anawaambia wana wa Israeli kwa habari ya kukombolewa kwao, lakini anawatangazia kuanza kwa mwaka mpya wa maisha yao. Maana yake Mungu aliwatangazia kuwafungulia ukurasa mpya wa maisha na kujitafakari kwa upya, kwa sababu sasa walianza safari ya matumaini ya kutembea pamoja na Bwana.
Na sisi tukahusisha hilo somo la Musa na wana wa Israeli zamani zile katika utumwa kule Misri na maisha yetu, vile ambavyo Mungu anatuahidi mambo mengi tunapoanza maisha katika mwaka mpya ambao Bwana anatupa. Maana yake Mungu anatamani tuanze ukurasa mpya wa maisha. Kama kuna mambo ambayo hatukuyafanya vizuri kwa mwaka uliopita, basi mwaka huu Mungu anapoutoa katika kalenda mpya, maana yake tuwe na wakati wa kufanya tathmini na kufanya vizuri zaidi kwa mwaka huu ambao Bwana ametupa. Na tukawa na somo ambalo tukawa tunazichunguza baraka za Bwana kwenye maisha yetu kwa mwaka mpya anaotupa kila mwaka. Na sasa mwaka 2026 tulisema tunavuka na nani? Tunavuka na Bwana. Kwa hiyo tuliangalia jinsi ambavyo kuna kanuni za kufuata ili mwaka 2026, mpendo wangu unayenisikiliza, uwe mwaka wa baraka kwako. Tulijifunza wakati ule wanafunzi wa Yesu wakiwa ng'ambo ya ziwa, na baadaye ikawa jioni, Yesu anaona katika ulimwengu wa roho habari ya dhoruba iliyo mbele yao, anaona upepo pamoja na mawimbi mbele yao ambayo yangewaangamiza, na anawashawishi wanafunzi wake, anawaambia mvuke pamoja nami. Na baada ya kuvuka pamoja na Yesu, baada ya dhoruba kupiga na upepo kupiga, Yesu alituliza dhoruba. Nikasema kanuni ya kwanza ya maisha, mwaka mpya unapoanza, Mkristo na usiyekuwa Mkristo lazima uweke dhamira ya kuvuka pamoja na nani? Na Bwana. Maana yake uanze Januari na Bwana, uende Februari na Bwana, mpaka Desemba na Bwana. Ukimwacha Bwana haimaanishi unapopita mwaka mpya hauwezi kupita kwenye majaribu, hauwezi ukapita kwenye mawimbi. Utapita, changamoto zitakuja, lakini ukiwa na Bwana aliyemtuliza dhoruba, atatuliza changamoto zako zote. Haleluya! Na hivyo kanisa la Mungu, nilisema lazima tuweke dhamira ya kuvuka pamoja na Bwana mwaka huu tunapouanza, tutembee pamoja naye. Ukimwacha Bwana utaangamia, maana majaribu ya dunia yanachoma kama moto. Ni vizuri mcha Mungu ukatembea na Bwana kwenye maisha yako, unapokuwa kazini, unapokuwa nyumbani, unapokuwa shuleni, unapokuwa chuoni, mahali popote usimwache Bwana, maana shetani ni kiumbe aliye na maajenti wake kila mahali. Kwa hiyo majaribu hayatakosa. Haleluya! Lakini ukiwa na Bwana utakuwa salama. Hilo ni jambo ambalo tuliliona Jumapili iliyopita. Bwana Yesu asifiwe. Uhuru wa Yesu. Tulikuwa tunaziona kanuni za kutembea na baraka ya Bwana kwa mwaka 2026. Lakini pia tulisema ili uweze kuziona hizi baraka za Bwana, usiache kumtolea Mungu dhabihu ya shukrani. Usiache kumtolea Mungu dhabihu ya shukrani. Tusaidie watu wa mitambo tuone tatizo liko wapi, tusiharibu mawasiliano na wenzetu wanaotusikiliza huko nje. Tuliona kanuni nyingine ya pili ambayo inaweza ikamsaidia mcha Mungu na ambaye anasikiliza ujumbe huu ni kuhakikisha maisha yako unamtolea Bwana dhabihu ya shukrani. Unamtolea Mungu dhabihu ya shukrani. Na kitu cha tatu ambacho tulikisema, unapovuka na Bwana, unamtolea Bwana dhabihu ya shukrani, kutambua matendo makuu aliyokutendea. Lakini kanuni ya tatu, usiishi kwa kumbukumbu mbaya ambazo zilikuumiza mwaka uliopita. Bwana asifiwe. Usitembee na maumivu ya mwaka uliopita ili uweze kuziona baraka za Bwana. Sasa katika siku ya leo, wasomaji wetu kwa maana ya kiongozi wa ibada ametusomea masomo ya msingi hapa kwa maana ya somo la kwanza na hata somo la pili. Lakini somo la pili ambalo amemalizia ametusomea kwenye kitabu cha Mwanzo. Na kitabu cha Mwanzo kitatupa picha ya kile ambacho natamani tukajifunze kwacho katika asubuhi ya leo, kwa ufupi pia kuongezea katika somo langu. Mwanzo sura ya kwanza na ule mstari wa 28, maandiko matakatifu yanasomeka hivi: Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Haya yalikuwa ni maneno ambayo Mungu anayatamka kwa wanadamu wa kwanza, Adam pamoja na Eva. Baada ya kuwepo katika uso wa dunia, Mungu anawatamkia mibaraka na anawaambia watakapopokea hiyo mibaraka kutoka kwa Bwana, wategemee kuwa na ustawi, wategemee kuongezeka kwenye nyanja zote, kuongezeka kiuzao, kuongezeka kwenye uchumi, kuongezeka kwenye maisha ya imani, kuongezeka kwenye kila eneo. Mungu anapozungumza kwenye eneo hili, wengi huwa tunafundisha tu habari ya kuzaa watoto wa kimwili, lakini nataka nikuaminishe kwamba Mungu hakuwa anazungumzia kuzaa kimwili tu katika mstari huu, bali alikuwa anamaanisha kuzaa na kustawi katika nyanja zote za maisha ya mwanadamu. Na sasa nilikuwa natamani kama muda wetu ungetutosha tungeendelea kuona mambo kadhaa, lakini acha nikupeleke kwenye mambo machache ambayo mimi leo nataka niyatoe kama vitu ambavyo vinaweza kuwa vizuizi vya mtu kubarikiwa kwenye maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Vizuizi vinavyoweza kuzuia mtu asibarikiwe kwenye maisha yake. Hata kama hapo mwanzo alianza kwa baraka, hata kama hapo mwanzo alitembea vizuri na akauona utukufu wa Bwana, kuna mambo yanaweza yakaharibu baraka, kuna mambo yanaweza yakazuia baraka za mtu. Na kwenye maandiko matakatifu kuna familia, kuna watu binafsi moja moja ambao tunajifunza kwao, baraka zao ziliingiwa doa na hizo baraka zikatoweka, ziwe ni za kiroho au ni za kimwili. Maana ninapoelezea hapa baraka, maana yake ni maeneo ambayo yanahusisha ustawi wa mwanadamu katika maeneo yote. Kwa hiyo ninapozungumzia baraka, sina maana tu ya mtu aliyefanikiwa kifedha, ninamaanisha hata mtu aliyefanikiwa kiroho, aliyefanikiwa kuwa na amani. Hizo zote bado ni baraka za Mungu. Sasa baraka zina vizuizi, mambo yanayoweza kuzuia baraka za Mungu kwenye maisha ya mtu. Jambo la kwanza ambalo kwalo tulitazame na tutalitazama kwa ushahidi wa maandiko. Kizuizi cha kwanza kinachozuia baraka ni pale mtu anaporuhusu mahusiano yake na Mungu yadhoofike. Hiki ni kizuizi namba moja. Mtu anaporuhusu mahusiano yake na Mungu yadhoofike. Kwa nini nasema hivyo? Shetani baada ya kuwa amesikia na baada ya kuwa amegundua kwamba Adam na Eva kwenye ile familia wametamkiwa baraka, ni wabarikiwa, alichokifanya baada ya kuanza kuwatafuta hawa Adam na Eva katika ile sura ya 3 ilikuwa ni kuwaharibia mahusiano yao na Mungu, ili mahusiano na Mungu yatakapoharibika basi baraka zao pia ziharibike. Kwa hiyo mwanadamu awaye yote ambaye anataka aishi katika ulimwengu huu kwa kutembea na baraka za Mungu, lakini hazingatii eneo la mahusiano yake na Mungu, baraka zake ziko hatarini. Bwana Yesu asifiwe. Ili tuweze kutembea na baraka za Bwana nyakati zote, ni lazima tuwe watu wa kuchunguza na kuyapeleleza mahusiano yetu na Mungu yakoje. Mahusiano ya Mungu na mwanadamu yanapoharibika, huyo mwanadamu baraka ambazo Bwana alikuwa amempea huwa zinatoweka. Na hivyo mwanadamu, jambo unalopaswa kulilinda kuliko vyote sio fedha, unalopaswa kulilinda kuliko vyote sio miradi yako. Jambo ambalo mwanadamu anapaswa kulilinda kuliko kitu chochote kwenye maisha yake ni mahusiano yake na Mungu. Watu wanajitahidi kuajiri walinzi, wanajitahidi kuweka mageti makubwa kulinda nyumba zao, kulinda miradi yao, lakini hawakumbuki kuweka vitu vya kulinda mahusiano yao na Mungu. Na hilo ndio tatizo kubwa la mwanadamu. Ukisoma katika unabii wa Yeremia, wana wa Israeli wanaonywa katika ile Yeremia sura ya 2 na ule mstari wa 20 wa 13. Yeremia 2:13. Kuna maneno yanashangaza hapa ukiyasoma kwa tafakari. Unabii wa Yeremia ile sura ya 2 na mstari wa 13.
Neno la Mungu linasema, kwa maana watu wangu hawa wametenda maovu mawili. Maovu gani hayo Bwana? Anayataja hapa. Wameniacha mimi niliye chemichemi ya maji ya uzima, wamejichimbia mabirika yavujayo yasiyoweza kuweka maji. Mambo mawili hapa Mungu anayataja, ambayo anayataja kama mashutumu kwa taifa la Israeli. Watu hawa wametenda maovu mawili. Mamoja walilolitenda kwenye maisha yao hawa watu wa Israeli, walikuwa wamemwacha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu analalamika kupitia unabii wa Yeremia. Anasema watu hawa wameniacha mimi, na wameniacha mimi wakatumaini mambo ya dunia. Nataka nikwambie Mkristo mwenzangu, moja ya jambo linaloharibu mahusiano ya mwanadamu na Mungu ni utafutaji wa mali. Bwana Yesu asifiwe. Na mtu mahusiano yake yanaharibikaje na Mungu kwenye kutafuta? Utafutaji wa mali sio mbaya, lakini utafutaji wa mali unaweza ukawa changamoto pale ambapo unachukua nafasi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu walikuwa wazuri sana kabla hawajaanza kufanikiwa, lakini walipoanza kufanikiwa wakaanza kupoteza mahusiano yao na Mungu, wakaanza kumwacha Bwana. Kwa hiyo mafanikio ni mazuri kama mtu ataishi na Bwana, lakini mafanikio ni mabaya kama mtu atatazama mafanikio kuliko kumtazama Mungu. Maana yake mafanikio ya mtu yanaweza yakaiba nafasi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa wangu, kutafuta mali sio vibaya. Kutafuta maisha ya dunia hii sio dhambi. Lakini kuyatafuta maisha ya dunia hii huku umemwacha Bwana ni tatizo kubwa ambalo Mungu hapendi kuliona kwenye maisha yako. Mali tutafute, maisha tutafute, lakini bado tulinde na mahusiano yetu na Mungu. Mungu anawalalamikia wana wa Israeli katika matatizo haya mawili. Tatizo la kwanza anasema wameniacha mimi. Na tatizo hili la mahusiano na Mungu, watu wanapokuwa wamekwisha kubarikiwa na Mungu, Adam na Eva ambao tumesoma mstari wa msingi kule kwenye kitabu cha Mwanzo 1:28, walitamkiwa baraka na Mungu. Lakini ukija kwenye sura ya 3, hawa Adam na Eva wanaharibu mahusiano yao na Mungu kwa ushawishi wa mambo ya dunia hii, ambayo nyoka ambaye alivaa sura ya nyoka lakini alikuwa ni Ibilisi mwenyewe, anapitia kwa mama wa familia Eva, na Eva naye anamshirikisha mmewe. Hawazuiani, wanafanya jambo ambalo Mungu alikuwa amewakataza. Maana yake mahusiano yao na Mungu yanaharibika kwa sababu ya mambo ya dunia. Inawekwa pale mambo ya dunia kwa mfano wa tunda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maisha ya dunia hii yanaweza yakaharibu mahusiano ya mtu na Mungu. Sio vibaya kuyatafuta, sio vibaya kushughulika na mambo ya dunia, lakini inakuwa changamoto pale mtu anapohusika na mambo ya dunia, hata anakosa muda wa ibada, anakosa muda wa kumwabudu Mungu wake na kumtumikia. Hilo ni tatizo kama mwanadamu anaweza kufikia stage hiyo. Na hivyo Mungu anatoa wito kupitia nabii Yeremia kwa wana wa Israeli, anawatambulishia kosa lao. Na Mungu anapoleta changamoto kwenye maisha yetu, anamaanisha kwamba tuvunjike na kumrudia yeye ili turudi katika njia ya kweli. Bwana asifiwe. Maisha ya dunia yasikufanye kuharibu mahusiano yako na Mungu. Mali za dunia zisichukue nafasi ya Mungu kwenye maisha yako. Mungu kwanza, vingine vyote tutafanya nini? Tutazidishiwa. Utafuteni kwanza ufalme wa nani? Wa Mungu. Kwa hiyo kizuizi moja wapo cha baraka za mtu, kizuizi moja wapo cha baraka za mwanadamu ni pale mwanadamu huyu anaporuhusu mahusiano yake na Mungu yaharibike, mahusiano yake na Mungu yadhoofike. Lakini hawa watu katika mstari huo wa Yeremia tuliosoma, Mungu anawalalamikia akasema hawa watu wamechimba mabirika, na hayo mabirika hata hayawezi kukaa na kitu kwa sababu yanavuja. Maana yake anachokisema hapa Mungu, hawa watu walitumainia mambo ya dunia, Wakaacha kumtumainia Mungu, wakaanza kutumainia mali zao, wakaanza kutumainia elimu zao yamkini, wakaanza kutumainia mahusiano yao na watu, wakaanza kutumainia uwezo wa akili walio nao. Mungu anasema hawa watu wanafananishwa na watu waliochimba mabirika, lakini hata hivyo hayo mabirika hayatunzi maji. Maana yake tumaini la hawa Waisraeli liliondolewa kwa Bwana, wakaweka kwenye vitu. Ni hatari sana kama mwanadamu aliyeumbwa na Mungu ili amtumikie na kumwabudu akiondoa tumaini lake kwa Bwana akaelekeza kwenye vitu vya dunia vinapita. Bwana asifiwe. Ni vizuri tukamtafuta Bwana kwanza, alafu mengine yote tutazidishiwa. Kwa hiyo uangalie mambo ya dunia yasikufanye mahusiano yako na Mungu yakaharibika. Na hata kanisani tulikuwa na wana maombi wazuri sana mwanzoni, tulikuwa na watumishi wa Mungu wazuri sana, lakini kadiri walivyozama katika utafutaji wa mambo ya dunia hawapati hata nafasi ya kumtumikia Mungu tena. Ni kweli majukumu tunayo, lakini ni vizuri tukabalansi muda na muda mwingine tumpe utukufu Bwana aliye chanzo cha chemichemi zetu za baraka. Yeye ndiyo maji yabubujishayo chemichemi za maisha yetu. Kwa hiyo ni lazima kwanza tumpe nafasi ya kwanza yeye, ili yeye pia atufungulie milango ya baraka nyingine kwenye maisha yetu. Kwa hiyo kizuizi moja wapo ambacho nilikuwa naelezea hapa ni vile ambavyo mtu anaruhusu mlango wa mahusiano yake na Mungu kuharibika. Bwana asifiwe. Linda mahusiano yako na Mungu kuliko kulinda mali, maana Mungu ndiye aletaye mali. Haleluya. Kwa hiyo umlinde aliye chanzo. Mali ni matokeo ya kuwa na chanzo cha baraka. Kwa hiyo tusiharibu mahusiano yetu na Mungu kwa sababu ya mali. Tusiharibu mahusiano yetu na Mungu kwa sababu ya maisha ya dunia hii, kwa sababu ya vyeo, kwa sababu ya elimu na kadhalika. Mungu atupe neema ya kutambua na kudumisha mahusiano yetu na yeye nyakati zote. Ujichunguze na ujicheki kwenye maisha yako. Ni wapi ambapo ulimwacha Bwana? Ulikuwa mzuri sana kwenye utoaji, ulikuwa mzuri sana kwenye maombi, ulikuwa mzuri sana kwenye kushuhudia watu. Unaendeleaje sasa mwaka 2026 tuliouanza? Hiyo spidi yako, je, bado ndani unasikia msukumo wa jambo hilo? Na kama msukumo haupo, kwa nini haupo leo? Inaweza kuwa kuna mambo yameumeza upendo wako kwa Mungu, na vizuri kurudi sasa ukaangalia mambo yako na ukarejea tena kuwa na mahusiano mazuri na Mungu. Bwana asifiwe. Jambo la pili ambalo ni kizuizi kinachofanya watu wengi wazikose baraka za Bwana. Jambo la pili ni kutozifuata njia za Mungu anazozitumia kubariki watu wake. Kutozifuata njia za Mungu anazozitumia kubariki watu wake. Mungu ana njia zake za kubariki watu. Na tunaposoma neno la Mungu ambalo limemfunua Mungu alivyo na tabia zake, maana yake linatuelekeza jinsi gani Mungu huwa anabariki watu wake na njia ambazo Mungu huzitumia kubariki watu wake. Biblia inasema akili zake hazichunguziki na njia zake sio kama njia za wanadamu. Kwa hiyo Mungu ana njia zake za kubariki watu wake, ana njia zake za kuwapa watu wake neema na mibaraka. Na moja ya njia hiyo, yeye hubariki mtu anayejitoa kufanya kazi kwa bidii. Hili ni jambo la muhimu kulifundisha kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Njia mojawapo Mungu anayoitumia kubariki watu wake, anabariki watu wanaojitoa kwenye maisha yao kufanya kazi kwa bidii. Katika kitabu cha Mithali ile sura ya 10 na ule mstari wa 4, neno la Mungu linasema, Mithali sura ya 10 na ule mstari wa 4. Katika Mithali hii 10:4 inasema, sura ya 10 na ule mstari wa 4 unasema, atendaye mambo kwa mkono mlegevu huwa maskini, bali mkono wake yeye aliye na bidii hutajirisha. Nitarudia. Atendaye mambo kwa mkono mlegevu huwa maskini, bali mkono wake aliye na bidii hutajirisha. Hiyo ni kanuni na njia ya Mungu kutajirisha watu na kubariki. Haleluya. Ni wale watu waliojitoa kufanya kazi kwa bidii.
Hiyo ndiyo njia ya Mungu anayoitumia kuwabariki watu wake waliojitoa na wanafanya kazi kwa mikono yao kwa bidii. Mungu habariki watu waliokaa kanisani na kusubiria miujiza. Mungu anabariki watu waliojitoa kufanya kazi kwa bidii. Maana hata Kumbukumbu la Torati Mungu anasema yeye anabariki kazi ya mikono yetu.
Naamini umejifunza, naamini umepokea, naamini umebarikiwa. Ujumbe mzuri kabisa ambao tumefundishwa siku hii ya leo kwamba lazima tukimwomba Mungu tuchanganye na akili, tuchanganye na nguvu zetu kuhakikisha kwamba tunaweka misingi iliyo mizuri na tunajitafutia vizuri kabisa. Nimeguswa na ushuhuda, anatuambia vijana, unakaa nyumbani huna kazi, alafu namwambia Mungu akupe mke ama binti, utazeekea kwenu ndugu yangu, binti hapo ulipo piga pamba upale vizuri ili uweze kupata mme mzuri. Lakini ibada leo imekuwa nzuri, na hapa mchungaji pia anapata nafasi ya kuweza kuwaombea waamini na Wakristo ambao wameguswa na neno la leo na kuamua kuja kumkiri Bwana, lakini pia kuhakikisha kwamba wanarejesha mahusiano mazuri wao pamoja na Baba yetu muumba wa mbingu.
Mungu, tunaliinua jina lako. Tumekuwa tukiona habari ya baraka. Tarehe 4 wiki ya kwanza na Jumapili ya kwanza ya mwezi Januari tulianzisha somo hili katika kanisa letu kwa habari ya kujifunza juu ya baraka za Mungu. Na siku hiyo tuliona kanuni ya kubarikiwa. Lakini pia leo tumepata nafasi kama kanisa kwa sisi tuliokuwepo hapa Katoro na wengine waliokuwa wakitusikiliza huko duniani kupitia redio na hata baadaye watatuona kupitia televisheni yetu ya Inland TV. Mungu wa neema, ninakushukuru sana kwa neno hili. Tumeviona vizuizi vinavyoweza kuzuia baraka za mwanadamu. Kizuizi kimoja wapo ni pale huyu mwanadamu anapotoa nafasi ya mahusiano yake na Mungu kudhoofika. Lakini pia kizuizi cha pili ni pale mwanadamu anaposhindwa kuzijua njia za Mungu za kuwabariki watu wake. Tumeona Mungu ana njia nyingi, lakini tumeona njia mojawapo anabariki wale wanaofanya kazi kwa bidii. Lakini njia nyingine ya Bwana kubariki watu wake ni watu wanaojitoa kwa baraka walizopewa na Bwana kuyagusa maisha ya watu wengine, na hasa kuyagusa maisha ya watu wanaopitia changamoto kwenye jamii na hata watu ambao wamekata tamaa. Tusaidie moyo huu umbike ndani yetu, tuyalinde mahusiano yetu na Mungu, lakini pia tuone namna ambavyo Mungu hutumia njia zake kuwabariki watu wake. Sasa nawaombea watumishi wako hawa, wasaidie Bwana, wasaidie. Najua kila mmoja ameinamisha uso wake tukiomba. Naomba umsaidie Bwana. Nalituma neno lako lenye mamlaka ya kubadilisha maisha ya mtu. Kila mmoja aliyeusikia ujumbe huu, kama kuna namna mahusiano ya mtu na Mungu yaliharibika kwa sababu ya utafutaji wa maisha, kwa sababu ya mali, wengine waliharibu mahusiano yao na Mungu baada ya kuona kama Mungu amechelewa, wakaenda kwa miungu kufanya matambiko, na hivyo Mungu akakaa pembeni, na sasa wamo kanisani lakini wanapitia mapito magumu. Katikati ya ghadhabu, Bwana kumbuka rehema, uwarehemu watu hawa, uwaelekezee tena uso wako, maana unasema kupitia unabii wa Isaya, bali maovu yenu yamenifarakanisha na ninyi, wala uso wangu hautawatazama tena. Bwana, katikati ya ghadhabu kumbuka rehema. Ulirehemu kanisa lako kwa mtu mmoja mmoja. Tazama mahusiano yetu na wewe muda mwingi yameharibika, lakini wewe ni Mungu wa rehema. Kama ungehesabu maovu yetu, ni nani angesimama? Tukiri wazi miongoni mwetu, huenda akakosekana mbele zako kusimama kama utahesabu maovu yetu. Tunahitaji huruma yako tu Bwana, tunahitaji rehema yako, na Bwana utusaidie. Sante pia Mungu wetu wa neema, tusaidie kufanya kazi kwa mikono yetu kwa bidii. Wengi unapoingia mwaka mpya huwa tunakuwa na matumaini ya mabadiliko kwenye maisha, maana huwa tunasema mwaka mpya na mambo mapya, lakini mambo mapya hayajileti. Tusaidie tufanye kazi kwa bidii. Kanisa, tuache uzembe, tumtazame Mungu na njia zake anavyobariki watu, ni pamoja na kufanya kazi. Tusaidie, lakini tupe moyo wa nyama Kuyatazama mahitaji ya wengine ili tuguse maisha yao, na Bwana azidi kutubariki. Maana ni heri kutoa kuliko kupokea. Mwenye heri ni yule anayetoa. Hata kwa habari ya matoleo ya kanisani na dhabihu mbalimbali kanisani mwako, tusaidie kuwa waaminifu ili tuwe miongoni mwa watu wanaotamkiwa heri. Ninaomba na kuwaombea wasikilizaji wangu hawa kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mpe utukufu Bwana kwa hayo makofi.
Nzuri, ibada imekuwa ya kupendeza, imekuwa njema sana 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 sana. Tutazame watu ambao tumeabudu nao kwenye ibada ya leo, wanakuwa na maoni gani, nini ambacho wanakizungumza, lakini pia akiwemo mchungaji mwenyewe kiongozi na mnenaji wa ibada ya leo, lakini pia mchungaji kiongozi wa kanisa hili la AICT Mlimani Katoro. Wanazungumza nini? Wanaielezeaje ibada ya Jumapili hii ya leo, ibada ya pili tu ndani ya mwaka huu 2026?
Kwa majina naitwa Doto Jilala, mwenyeji wa Katoro, ni muumini wa AIC Mlimani. Ninashukuru sana kwa ibada ya leo, imenibariki, imekuwa ibada nzuri. Ni ibada ambayo imetufundisha kuwa na mahusiano na Mungu. Lakini pia ninashukuru sana kwa ujio wenu ninyi, na sisi tumejisikia kwamba kumbe sasa hapa AIC tumeanza kuwa tunapiga hatua, kwa sababu ilikuwa ni historia kwa kipindi cha nyuma kufikiwa na chombo cha habari kama hiki. Lakini leo tumejisikia vizuri kwa kuona ninyi mmekuja kututembelea. Lakini pia namshukuru Mungu kwa hatua ambayo nimefikia mimi na familia yangu, kwa kufikia hatua ya kuleta gari kuja kubarikiwa. Ilikuwa ni kazi kubwa, ilikuwa ni kazi ngumu, ilikuwa sio kazi ndogo. Ninashukuru hata kwa Mwenyezi Mungu kwa kuniwezesha hata kule kutambua kwamba hili gari linatakiwa nilipeleke kanisani kwa ajili.
Jina langu naitwa Jafet Madoshi, ni muumini wa kanisa la AIC Mlimani Katoro iliyoko hapa Katoro na diocese yetu ya Geita. Namshukuru Mungu sana kwa siku ya leo alivyonipa kibali na kuniruhusu kuja katika ibada ya leo. Nimefarijika na kubarikiwa katika neno la Mungu ambalo limetoka kwa mtumishi mchungaji Andrew Shigela, pamoja na kukutana na wataalamu wa media Inland ambao wamekuwepo wakiratibu ibada, sifa na utukufu kwa Mungu, kama ambavyo leo tumebarikiwa katika hilo. Tunaona kanisa letu la AIC kwa namna linavyoendelea kujitanua na kuendelea kusambaza injili kwa njia media, tunaona ni kukua kwa kanisa, lakini bado kuendelea huduma zake kupanuka mipaka nje ya mipaka. Na sasa tunaona kama Mungu anaendelea kuendelea kutusaidia na kuendelea kutuinua. Wito wangu na maombi yangu kupitia ibada ya leo ni kwamba tuendelee kuona habari za kumtumikia Mungu kwa bidii.
Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Jina langu naitwa Titus Thomas Magese. Mimi ni muumini katika kanisa hili la Africa Inland Church, pastorate ya Katoro na jimbo la Katoro. Kweli tunamshukuru Mungu kwa ujio wa Inland Radio na televisheni katika kanisa letu la Africa Inland Church. Na leo ni siku maalum sana kwa ajili ya kanisa letu, eneo letu hili la Katoro Mlimani, ambapo tumeweza kuwa na ugeni huu wa kupata viongozi na kuweza kuitolea maelezo radio pamoja na televisheni ya Africa Inland Church. Ni jambo la maana kwa ajili ya kutangaza ukuu wa Mungu katika eneo letu la Katoro. Ni jambo ambalo limeonekana kuwa ni jema na jambo la kujivunia. Ni tumshukuru Mungu kwa ajili ya hayo katika mwaka huu wa 2026, mwaka ambao tumeanza kwa nguvu ya Mungu, na Mungu awe pamoja nasi kutusaidia tusonge mbele katika kuitangaza Injili kote ulimwenguni.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Elena Abel. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa Tule TV katika kanisani kwetu. Tunaona mafanikio katika kanisa letu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa yale yote anayotutendea.
Naitwa Mchungaji Andrea Shigela, mchungaji anayetumika katika kanisa letu zuri la Africa Inland Church Tanzania. Nipo katika dayosisi ya Geita na natumika katika jimbo la Katoro na pasoleti ya Katoro Mlimani. Ninamtukuza Mungu kwa siku ya leo. Tumekuwa na ibada ya baraka sana sana sana. Tumemwona Bwana akituhudumia kwa njia mbalimbali kupitia nyimbo.
Tumemuona Bwana akituhudumia kwa njia ya matoleo na vile ambavyo watu wametoa dhabihu ya kumshukuru Mungu, lakini pia tumemuona Mungu namna ambavyo amejitukuza kupitia maombi ambayo tumemuomba. Tumeuona uwepo wake huko pamoja na sisi. Lakini kama hiyo haitoshi, leo ibada zetu zimekuwa live, kwa maana ya kwamba watu waliokuwa Inland FM wamesikia katika maeneo mbalimbali walipokuwa, lakini pia kwa sehemu tumekuwa na watu wa media kutoka kanisa letu kule Makongoro Mwanza makao makuu. Tumebarikiwa na ujio wao, lakini katika yote tunamshukuru Mungu kwamba sisi ni wadau wa kitengo hiki au idara hii ya habari na mawasiliano kwa kanisa, na kwa sababu hiyo wameamua leo kuja kulipongeza na kulishukuru kanisa kwa kutupatia cheti cha pongezi kwa miaka ya hivi karibuni. Katika majira ambayo tulikuwa na redio peke yake, tumekuwa ni watu wa karibu sana kuisapoti kama desturi yetu wana Katoro. Lakini hiyo haitoshi, pia tulichofurahishwa zaidi na kanisa likazizima kwa furaha ni kusikia habari ya ujio wa Inland TV katika runinga zetu kupitia ving'amuzi vya Azam kwa wale ambao tuko navyo. Kwa hiyo kanisa limepokea kwa furaha na shukrani. Ikumbuke kwamba tulikuwa na redio hapo mwanzo, kwa mazingira kama Geita na Katoro, kwa baadhi ya maeneo ilikuwa haisikiki. Kwa hiyo watu ujio wa TV wanaona kama ni mwarobaini. Lakini katika ibada ya leo, pamoja na taarifa hizo nzuri na njema za kufungua kwa TV yetu ya kanisa, tumeona pia Mungu akituhudumia kwa upande wa neno. Tumekuwa na somo linalohusiana na Mkristo kuzifahamu baraka za Mungu, na kwa siku ya leo tumeona mambo makuu mawili yanayoweza kuzuia baraka za Mungu katika maisha ya mwanadamu. Cha kwanza ni mahusiano ya mwanadamu na Mungu yanapoharibika, lakini kitu cha pili ni pale mtu anaposhindwa kuwa na ufahamu sahihi juu ya njia za Mungu anazotumia kubariki watu wake. Na njia hizo tukaziona. Moja ya njia ambazo Wakristo wanapaswa wafahamu, Mungu anawabariki watu wake kupitia kufanya kazi kwa bidii. Mungu habariki watu waliokaa, na hivyo tukatoa wito kwa kanisa kwamba wafanye kazi kwa bidii ili Mungu aweze kupitisha baraka zake kupitia kazi zetu. Lakini pia Mungu anabariki watu wanaoyatoa maisha yao kuwa baraka kwa watu wengine. Maana yake kuwasaidia watu wenye mahitaji maalum kama vile walemavu, watu ambao ni mayatima, wajane na wagane, na watu wanaoishi katika mazingira hatarishi. Kwa hiyo kwa ufupi tu ni kwamba tumekuwa na ibada ya baraka sana hapa Katoro sisi kwa siku ya leo. Naamini hata makanisa mengine mahali ambako kumekuwa na ibada zimekuwa ni za baraka pia. Lakini tunachomshukuru Mungu pia katika ibada ya leo, kuna Mkristo wetu mmoja anayefahamika kwa jina la Doto Jilala. Yeye amepata neema ya Mungu kumbariki kwa mwanzo huu wa mwaka. Amepata nafasi ya kununua gari la biashara aina ya Fuso litakalotumika kuhudumia watu kwa ajili ya shughuli za ujenzi. Na kwa sababu hiyo yeye pia akaguswa kwamba kwa sababu Mungu amemtendea makuu, na yeye akarudisha shukrani zake. Ametoa mifuko zaidi ya 20 ya simenti kwa ajili ya kusaidia kazi ya ujenzi hapa kanisani. Kwa hiyo tunamtukuza Mungu kwamba amejidhihirisha kwa namna ya pekee sana. Na hivyo mimi naendelea kutoa wito kwa kanisa la Mungu wote ambao tunamcha Bwana, tuendelee kumtumikia Mungu wetu kwa furaha pasipo kujali tunapitia nyakati gani, kwa sababu Bwana yuko pamoja nasi. Tujitie nguvu kwa sababu tunao msaada ulio karibu kupitia mkono wa Bwana. Asante na Mungu atubariki sana.
Mtazamaji wa Inland TV, hongera sana sana. Tunayo furaha furifuri kuhakikisha kwamba tumeambatana pamoja kwenye mwanzo wa ibada, na hivi sasa ndivyo ambavyo tunafika kaditama mwa matangazo yetu haya ambayo ulikuwa unayafuatilia kutokea hapa kanisa la AICT Mlimani Katoro. Ninaamini umebarikiwa, ninaamini kuna kitu ambacho umeondoka nacho. Ulivyokuja leo sivyo kama ulivyoondoka, lakini ulivyotazama leo sivyo kama vile ambavyo pengine usingeamua kuitazama TV yetu pendwa bora na ya kisasa zaidi, Inland TV. Langu jina ni Kadashi Peter Kadashi, kijana wa mzee Ruben Kadashi, lakini nyuma ya kamera nilikuwa na ndugu yangu The Big One Njosa kuhakikisha kwamba unapata matangazo haya. Endelea kufuatilia vipindi ambavyo vinaendelea, lakini pia endelea kusikiliza burudani na mziki mzuri kutokea hapa Inland TV.
Unatazama Inland Television, TV ya kanisa la AICT. Wakati ni sasa.